Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwa wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kuna kitu kimoja nimekuja kugundua, siri huwaga inawasha sana. Siri, labda wewe mwenyewe unajua kitu umeamua kunyamazia, sawa. Eti mko wawili mnajua kitu kimoja, huwaga inawasha sana, yani si watatu, wanne, watano. Kuna siku kuna mtu mmoja atakuja kupiga story, sio kwa ubaya, si tu kwamba nataka kuvujisha ambacho mnajua, lakini inatokeaga tu kitu kishatoka. Kwenye hii serikali ya William Samoei Ruto vingi sana vinaendelea. Najua kuna mengine ambao waga tunafichwa hatuwezi tukajua, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea tunao watu ambao waga wanatusaidia kuvijua hivi vitu, au sio bwana? Ndio maana kila mara waga nawaambia kuna watu ndio tunaweza tukawa hatuwapendi, hatuwaelewi, lakini tunatakiwa kuwa makini sana wanapozungumza, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa na access kwa vile vitu ambavyo vinafanyika kwa serikali. Na mtu mmoja huyu ambaye mimi mara nyingi ninapomsikiliza waga makini sana, hata kama sometimes anaongezea machumvi chumvi zake maroiko na nini, Rigathi Gachagua, sometimes msikilize vizuri sana. Sasa hivi kalipua bomu vitu viwili. Cha kwanza, Ruto kupiga mke wake ambaye ni Rachel. Kuna kipindi sio kama alipotea potea, kuna wakati ashaye kujaga public sura ikiwa imefurafura, mengi alizungumza, oh, Ruto na alivyokuwa mkali, sometimes huenda maybe mikono yake bwana, ehe, kayaweka kwa mama na mambo kama hayo. Tukasema bwana, mengine hatuwezi tukazungumza, ni mambo ya kifamilia, hatuwezi tukaingilia pia ndani sana, acha tuzungumze mengine, mengine tuyaachane nayo basi. Rigathi Gachagua from nowhere tu amejitokeza, kwa sababu pia issue ilikuwa ni ya familia kwa upande wake. Ruto alikuwa ameingililia sio inheritance na nini na vitu kama hivyo ya brother yake, akaamua naye kulipua kitu ambacho kinaendeleaga chini ya meza au nyuma ya pazia hapo kwa Ruto na mke wake Rachel, akadokezea kuhusu kupigana. Ruto si na mke wake wanapigana si na nini na vitu kama hivyo. But again, hiyo nataka kugusia tu, sitaki kuzungumzia kiundani kwa sababu hatujui kama ndo kweli ilitokea. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kukuletea anachokisema kiongozi wako, na ndo mimi kitu ambacho nataka ikufikie. So tugusie hapo, afu baadaye tutakuja kuzungumzia G2G. Sasa hivi Nairobi na miji mingine kidogo mambo ya mafuta inaleta shida sana. Sasa hapa kumekuwa na hii historia ya G2G. Asa G2G ishakuwa kubwa mpaka eish, sijui itakuwaje, but mafuta inasumbua. Kuna baadhi ya viongozi ambao wako wameshakamatwa, yani wako ndani na issue ni hii tu ya mafuta. So hivyo ndio vitu viwili ambavyo nilitaka kabisa nikugusie kwenye hii video, but cha kwanza nataka uone hii hapa ya Rigathi Gachagua anapozungumzia au wakati alikuwa anazungumzia swala la William si kumpiga mke wake, si kamwambia kama uwezi kaweka familia yako vizuri, vipi huku nje utatuweka vizuri kama taifa na mambo kama hayo. Kwa acha nikupe nafasi kwanza uione hii, alafu ndio tuendelee.
How can you unite a country if you cannot unite your family? You first unite your family. Ukiunganisha, unaunganisha kijiji. Ukimaliza kijiji, unaunganisha ward. Ukiunganisha ward, unaunganisha constituency. Unaunganisha county. Unaunganisha region. Ndio unaunganisha ke? But how do you say you are united the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza hako na goggles. Eh? Si hiyo ni science ya GBV? Yeah. Sisi hii maneno tunajua lakini hatuongei. Unajua sisi ni wazee. Tunanyamaza. Yeah? So nimeona watu wengine wanataka kuongea mambo ya familia. Please msiende hiyo direction. Nilimwambia Kasongo, alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Kamwambia hiyo will is a very good will. Inasomwa pale Kenya School of Law of how to make a good will when you have a complicated family. My brother had a complicated family. So he did a will that took care of everybody so that there is peace. And there has been peace for 9 years mpaka Kasongo ameingilia. Nimemwambia Kasongo, tafadhali, hiyo will ya Gachagua usipigane naye. Take time and read it. Itakusaidia mbele. Ndio? Vile mimi najua Kasongo. Hii will ya Gachagua aso itamsaidia mbe. Don't fight it.
You'll find it useful.
Alright, sasa hapa mimi nataka niseme hivi. Nadhani president ndo aliruhusu vitu kama hivi kuendelea. Sawa, kuna siasa na kwenye siasa ni waga ni nipige nikupige. Ni kitu cha kawaida sana huyu, nipige nikupige hiyo. Kama kawaida Ruto atapiga, Rigathi Gachagua atapiga. Lakini kwenye mambo ya kibinafsi hiyo tunaongelea, si mtu alipigwa na mke wake, si mke wa nani alipiga nani, kidogo inakuwa kama utoto. Yes, kuna kautoto fulani kanaonekana kwenye haya mambo ambayo yanaendelea. Hawa washakuwa watu wazima. Hasa hizi stori za wewe sijui Lissu unahangaisha, I think kama ni siasa, acha tupigeni siasa. Na uso bwana, kuna vitu vingi vya kuzungumzia hapa kwa siasa. Hizi stori za mtu sijui alifanyaga nini mke wake, ama sijui mwingine alinyang'anya sijui mke wa ndugu yake. Hivi ni vitu vya kifamilia sana. Sasa unakuta mtu kama Gachagua na familia hiyo nyingine yao hiyo ya kina Gachagua, brother yake yule. Unaweza kukuta kuna mvurutano, kuna mengi tu ambayo yanaendelea, hatuwezi tukawa tunajua. Na kama kweli kuna issues kama hizo, kama familia yenyewe haijajitokeza kusema kwamba huyu anatuhangaisha na vitu kama hivyo, tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali, then nadhani hiyo tunataka kuwaachia wao wenyewe wa deal nayo, au sio bwana eh? Lakini pia niseme kwa Rigathi Gachagua, it's not cool kabisa. Yani kwanza si kusema hizo ni stories za familia, watu wanavurugana huku nje. Kuna wapenzi kabisa wanavurugana mpaka waheshimiwa watu wazima kabisa. Hizi stories za ndoa waga ziko, watu wanakosana. Sasa Riggy G, mimi kwa upande wangu mimi najua alianzisha, najua ulianzisha akajibu ikawa ndo inachemka zaidi. Mtakuja kutuambia vitu vya ajabu sana bwana, tuna watoto huku nje. Wanakaga ni kama hawana break hawa viongozi wetu sometimes. Watakuja kutuambia vitu vya ajabu sana, vitu vya ndani, namna ambavyo huyu mtu alifanya hivi, huyu alisijui alifanya hivi na huyu na sijui na huyu akafanya nini na nini. Watakuja kutuambia vitu vya ajabu sana, subirini muone kama wakiendelea kufanya hivi hivi. Sababu sasa unaona Rigathi alichokisema, wewe unadhani Ruto ameipokeleaje? Wewe unapigaga mke wako. Anatoka na sijui anakuja na Google sijui nini nini. Sometimes unakuta sijui Sudi anamuita Mr. Dorcas. Sasa wewe achana na Dorcas bana. Wewe focus kwa Riggy G. Kama kuna issue kama hajanyoosha vizuri, nyoosha vizuri, si anataka tuelewe kitu fulani. Kama unadhani hiyo ambacho anataka tuelewe sio sawa, tuambie wewe ambao unadhani tunaweza tukaelewa, tukafanya comparison na mwisho siku ikawa kitu kizuri. Hivyo ndio tunataka kuishi. Lakini hizi stories za sijui nini hizi, itakuwa ni balaa, mimi nakwambia ukweli. Tusieneze tena hizi stories za kindani ndani za kifamilia kifamilia. Sisi bwana tuna tu focus. Kama Ruto kaiba nini, tuambieni kaiba nini. Na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kufikisha chochote ambacho kiongozi wako anafanya, lakini kuna mengine ambayo anaweza kawa nakufikishia alifanya, lakini sio vitu vya kuentertain au kuendeleza kusema jamani inataka kuendelea hivyo hivyo. Hapana, kuna vitu inabidi tukatae kabisa, kama hizo stories za watu binafsi binafsi, hizo sijui za familia. Utakuja kutuambia oh, nani sijui tulimuona amevaa boxer fulani nini, hivyo vitu vya ajabu ajabu hatutaki sisi. Tu focus kwenye kazi ambazo hawa watu wanafanya, uwizi ambao wanatekeleza, mauaji ambao wanafanya, wananchi wao wanajua hela zilipotea vipi, wapi, nini walitaka kufanya wapi na wapi na wapi. Kwa mfano sasa, kama story ya G2G, ile ni story muhimu hiyo, sio kitu kibaya hiyo story ya G2G. Hiyo ndio tunataka kujua, hii mafuta kwa nini inapotea, kwa nini bei inataka kupanda, kwa nini bei inataka kushuka, kwa nini wafanyabiashara wao wajitayarishe baada ya muda fulani fulani hii na hii itakuwa ina. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunataka kujua, sio hizi story nyingi hizi za mtu kapiga mke wake, mtu si kanyang'anya mke wa nani nini, mwingine sio alipigwa na bibi. Vitu vya ajabu hatuvitaki, au sio bwana? Tuje hapa kwa story ya G2G, but before that kuna kazi tulifanyaga mwezi jana and I'm sure kuna watu hawajaiona. Amos tulimpeleka wheelchair, school fees tukaorganize, kila kitu iko vizuri, and ni vizuri mkinituma bana, mimi niwaonyeshe kitu ambacho nilifanya. Hebu angalieni hii video kwanza ndio tuendelee.
Haya, songa.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa anakaa. So tukapiga hesabu tukaona acha tuone ni nini tunaweza fanya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Yeah.
So at least hii unajua unaweza sukuma.
Kabisa. At least unaweza move toke hapa ufike pale, itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule, shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu, lazima tufanikiwe hapa sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dada yake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah! Hadi.
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali mpaka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, Tasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.
Asanteni sana familia, tuendelee kupambana hivyo hivyo. Na ndugu zangu ambao waga wananiita ombaomba, lakini sasa ombaomba vipi wakati mi nasaidia jamani? Eh? Sometimes unajua mimi natoka kwenye familia ambayo nina ndugu yangu na ndugu yangu ana CP, cerebral palsy, alizaliwa nayo hiyo, na tumekuwa tuking'ang'ana sana na yeye, tunapambana kabisa kabisa, but at least waga hakosi moja mbili tatu, au sio? Tunang'ang'ana kabisa kabisa, madawa anapata nini, lazima tuna balance diet na nini na vitu kama hivyo. Sasa huku nje watu wanapitiaga muda mgumu, unakuta mtoto kama huyo hakuna uwezo nini, baba hana kazi, mama hana kazi, yani inakuwa ni stress tupu. So mimi waga naona sio vibaya tukisaidia watoto yatima na watoto walemavu angalau mara moja kwa mwezi. Si, hatufanyi dhambi kwa kusaidia hivyo, au sio bwana? And mimi naamini tukiendelea hivyo tutafanikisha vitu vingi sana na tutaweka furaha kwenye nyuso za watu wengi sana, mtazamaji wangu. So mwezi huu project itakuja baadaye and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Tuingie kwa G2G. Mafuta inasumbua sana, watu wamekamatwa ma PS nani though, kuna mwingine afya yake ilikuwa mbaya akatolewa. Riggy G anatuambia hapa sasa. Riggy G, uwanja tunakuachia hapo, mambo ya mafuta, wewe ndio unajuana na Kasongo, tuambie hii story ya mafuta kuliendaje?
William Ruto came up with something called G2G in matters petroleum. G2G means government to government. But there is nothing like that. It is Kenyan companies buying from the Middle East. Two companies, Gulf Energy, owned by somebody from Meru called Njogu, a proxy of Kasongo, and Stabex, owned by Chebet, the one who grabbed the hotel for Raphael Tuju, again a proxy of William Ruto, are the ones who have been doing business for petroleum. So as we are anticipating a crisis because of the challenges in Iran, this PS for petroleum, the CEO EPRA, and the CEO Kenya Pipeline Decided because G2G is a fixed price and William Ruto wants it that way because he makes a lot of profit. They decided to get cheaper fuel so that they can help cushion the people of Kenya from price hike. And then the people who run the G2G on behalf of William Ruto reported to him that these people have brought competition with you and you are going to lose your profit. That is why they have been arrested. Because they are in competition with William Ruto. So those people are in custody, not that they have committed any crime. They brought cheaper fuel for the country so that Kenyans do not suffer. They are patriots, they are heroes of this country. They are now in custody. The PS has been released because he's having some health challenges, but the rest are in custody. They will be taken to court on trumped up charges that they brought substandard fuel. But the truth of the matter is that they are in competition with William Ruto and they have denied him profit. And what has happened is that William Ruto increased 8% of VAT for petroleum products. Then he added another 7 shillings for fuel levy. He used the fuel levy, 7 shillings, to borrow from banks 175 billion. This 175 billion is what him and Kindiki have been going round bribing people in Kenya. The only way to stabilize prices is for William Ruto to do away with the 8% VAT and to remove the 7 shillings, which is fuel levy. But he doesn't want, because he wants profit. He wants fuel increase to be up to 40 shillings, and it will happen in the next few weeks.
Bas, mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu. So wacha tusubiri tuone jamani, tusikose mafuta mafuta. Tukikosa mafuta mafuta hivyo sana sema inaweza ikawa ni vigumu kwa sababu ya wafanyabiashara goods nini hizi kufanya ma transportation kidogo inaweza ikatulemea, but again let's wait and see. Wacha tusubiri tuone itakuwaje, mtazamaji wangu. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.